Ni jinsi gani unaweza kupunguza kitambi au uzito uliozidi. Nikimaanisha uzito uliozidi ni kwamba kiafya urefu wako na kilo ulizonazo haziendani, na njia rahisi yaweza kujua kama urefu wako na kilo ulizonazo unaendana, unafanya hivi. Kama una kilo labda tuseme, kama una sentimita za urefu labda 170, chukua hizo 170 toa 100, utapata kilo 70. Hivyo wewe kwa mtu ambaye ni mrefu mwenye sentimita 170 unatakiwa uwe na uzito wa kilogram 70. Na hii 100 ni constant formula. Hizi ni njia rahisi ambazo zitaweza kukusaidia wewe kupunguza kilo au uzito uliozidi. Hakikisha kabisa unakunywa maji mengi kabla ya mlo wowote. Pili, acha kula vitu vitamu vitamu hasa vya viwandani, mfano soda, pipi, biskuti na kadhalika. Lakini hakikisha ukiingia kitandani unakuwa hujashiba sana. So ni vizuri kula masaa 2 au 3 kabla ya kulala. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha, masaa 8 inashauriwa zaidi na madaktari. Weka chumvi kidogo kwenye chakula chako. Kula breakfast, inamaanisha chakula cha asubuhi cha kutosha. Acha vyakula vinavyokaangwa na kuandaliwa haraka haraka, nikimaanisha fast food, wale wa chips mayai, burger, sausage, vitumbua, mandazi, chapati na kadhalika. Inabidi mfanyaje? Mzipunguze. Hakikisha unakula mboga za majani za kutosha, mfano mchicha, chainizi, karoti. Kula matunda kwa wingi, mfano apple, mazabibu, machungwa, maembe na kadhalika. Punguza ulaji wa vyakula vya wanga, mfano ugali, miogo, viazi, mikate na kadhalika. Kama unaweza, jitahidi kabisa upunguze kiwango cha nyama, kwa sababu nyama inachukua muda kumeng'enywa tumboni. Lakini jitahidi pia kwamba unakula vyakula vya protini kwa wingi, mfano maharage, karanga, soya, korosho na kadhalika. Lakini pia cha mwisho, acha kushinda njaa. Unaweza ukala hata mara 4 kwa siku, ila kwa kiasi kidogo. Well. Unaweza kufollow his tips. Nitumie maoni yako kupitia Instagram yangu page @LilianeMasuka.
Storm.